Hi guys, wazima mambo zenu. I'm a woman, mimi ni mwanamke na mashallah factory setting is setting. But kuna vitu vitatu ambavyo kama mwanamke ninakushauri uwe na amani navyo, like make peace with that. Maisha yako yatakuwa mepesi. I've done the same. Namba moja, huwezi kumcontrol mtu ambaye anaitwa mwanaume. Kama unataka kufa mapema, kupata vidonda vya tumbo, kulia usiku, kupata mapigo ya moyo kwenda haraka, kuumwa viungo, kujisahau wewe ni nani, kupoteza thamani yako kama mwanamke, kama unataka kufa, in fact kuingia menopause ukiwa na miaka 29, control men. You can never control men. Wanaume wanajua ni nini wanafanya na wanajua wanafanyaje, na wakitaka kufanya wanafanya. It take a mature guy kujua ni nini anatakiwa kufanya kwenye nafasi yake. Sasa huyo wa kwako sio mature, na kama unataka kumcontrol utakufa. Namba mbili, huwezi kumlisha mwanaume. Sijaelewa ni kwa nini sasa hivi wanawake tuna uwezo wa kifedha, tunakubali wanaume ambao hawataki kufanya kazi. Bora yule ambaye ndo hana unamsaidia, hataki kufanya kazi, na then unaona ni mapenzi, anaendesha gari lako, anaishi nyumba yako. Nipo hapa kukwambia huwezi kumlisha mwanaume. Unaweza kumfariji, kumpa connection, kumdirect, kumsaidia aweze kusimama, alete, upokee kama mwanamke. Hakuna uchungu kama unamlisha mtu anaenda kukucheat na chambu kwa kutumia hela yako. Chambu with your money. Hiyo kitu inawatraumatize wanawake sana wenye uwezo. Biashara zimeshuka, maofisini hawafanyi kazi vizuri, wamejipoteza wao ni kina nani, yani hawajielewi because of that. Allow men to go and work. Huwezi kumlisha mwanaume, mnaenda kinyume na maagizo yalivyo. Men wakafanye kazi. Namba tatu, naomba nikwambie mama, kuna mwanamke somewhere amekuzidi, amekuzidi almost kila kitu, au amekuzidi pia sana, na huyo mwanaume alishawahi kukutana na mwanamke ambaye amekuzidi. Sasa nikwambie tu kitu, be humble. Be humble. I mean, wewe ndo unatako sana, wewe ndo una sura sana, wewe ndo una hiki tena, wewe si ndo msomi sana. Niko hapa kukwambia huyo mwanaume atakuhumble. Hao wanaume they meet a lot of women. Mpaka kuna muda akikuangalia hivi, anasema sasa hii kitu siku akijua, my friend, be humble. Be humble. Kuna mwanamke huko barabarani amekuzidi. Yupo. Kuna mwanamke amekuzidi somewhere. So humble yourself or else you're gonna be humbled.